Unaangalia Al Kheri Online TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu ala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nitumie fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila ya kusahau masahaba zake Mtume waliojitolea kwa mali na kwa nafsi zao wakautetea Uislamu na kuufikisha huku kwetu katika sura kama hii unayoiona. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie radhi zake ziende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Mwenyekiti wa TIPSO, viongozi mlioko hapo mbele, majaji, washiriki, wazazi, wanafunzi, waandishi waliohudhuria wote, lakini pia wanaotazama musabaka huu kutoka maeneo mbalimbali, nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyote kwa pamoja awateremshie radhi zake, awape rehema zake na awatakabalie kila mema, ikiwemo ibada ya saumu mnaifanya au tunaifanya katika kipindi cha sasa. Kwa niaba ya mgeni rasmi wa shughuli yetu, tabia ya mgeni rasmi katika shughuli hii aliyopangwa husema kwa ufupi sana. Ukimwakilisha unatakiwa useme ufupi zaidi, kwa sababu tabia yake ni kusema kwa ufupi. Mimi niseme jambo moja. Hakika ibada alizotupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuwa ni amri, pamoja na kutoa thawabu, pamoja na ahadi mbalimbali za pepo na malipo makubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada hizo, lakini ibada hizo zina kazi. Miongoni mwa kazi za ibada, nikichukulia mfano wa ibada ya saumu tunayoendelea nayo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, moja ya kazi zake anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sumu tasihu, fungeni mpate afya. Ni amri ya Mwenyezi Mungu, ni katika nguzo za Uislamu, ina fadhila kubwa, ina lengo la kumjengea uchamungu mfungaji, lakini katika kazi zake ni kumpa afya mfungaji. Jambo hili ni la muhimu. Kama ilivyo kusoma Qur'ani ni ibada, kwa hivyo ina kazi. Mashindano haya yatathibiti kuwa ni ibada kwa sababu ya mjumuiko wa kile kilichosemwa na wanachuoni, al-ibadatun ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yarda. Ibada ni jina la kila jambo analolipenda Mwenyezi Mungu na kuridhika kuliona linafanyika. Kwa kuwa mashindano ya Qur'ani yana mchango wa kushajiisha vijana wetu katika kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kazi hii ya musabaka ni kazi njema, kwa sababu ina mchango mwema wa kuwafanya vijana wetu kujihimu na kujihimiza juu ya kukijua na kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mashindano haya pia yana kazi ya kutuunganisha, kutuweka pamoja, kufanya tutafakari kwa pamoja. Kama alivyosema mwenyekiti, yako mafanikio makubwa sana yaliyofanyika au yaliyopatikana kwa TIPSO katika kipindi cha miaka 17 ya musabaka huu. Mambo mbalimbali ya muhimu yamefanikiwa kimasomo, kimaendeleo, kimawasiliano, ni jambo la muhimu sana. Ilikuwa niombe jambo moja la kikazi kwa TIPSO Niombe jambo moja la kikazi kwa TIPSO, kama ambavyo ibada ya somo ina kazi. Shule zetu hizi za Kiislamu tunazitegemea kama inavyofanyika jitihada hii ya msabaka Qur'ani, tunazitegemea pamoja na kuwafanya vijana wetu wakidhi vigezo vya kielimu kwa nchi, lakini wasiwe nje ya taratibu za Kiislamu. Na kwa sababu mfumo wetu wa elimu unabana muda mrefu wa vijana wetu kupata mafunzo ya kidini, kwa hivyo shule za Kiislamu zina mchango wa kuhakikisha wakiwa katika shule hizo wapate mambo yote mawili kwa pamoja. Niombe uongozi wa TIPSO kama walivyofanikiwa katika msabaka wa Qur'ani mpaka kipindi hichi, idadi ya shule sasa zimekuwa nyingi. Ilitarajiwa leo kuwa nyingi zaidi, lakini hicho ni kipimo cha kwamba yako mafanikio. Niwaombe TIPSO waendelee kukaa pamoja, wahakikishe shule zote zilizopo TIPSO zina programu ya pamoja inayofanana ya kuwawezesha vijana wa Kiislamu kwa kutumia shule hizo waweze kujifundisha Uislamu ya kutosha, na hasa kuwa na vipindi maalum vitakavyofanya wajifundishe dini yao ya kutosha. Kama tunamfahamu, mafunzo ya dini ya Kiislamu ni mengi na mapana. Ratiba ya dakika 20, dakika 40 au dakika 80 kwa wiki haikidhi haja ya kumfundisha mtoto kuijua dini yake. Lakini pengine inafanywa hivyo kwa sababu haja ya kimasomo mingine nayo ni kubwa, inahitaji muda wa kutosha. Kwa hivyo ikiwekwa programu inayotambulika ikawa ni programu maalum kwa shule zote za TIPSO, baada ya masomo ya kisekula iko programu maalum ya dini, sio musabaka wa Qur'ani peke yake. Masomo maalum ya dini italifanya shule zetu na vijana wetu watakapohitimu katika shule hizo watatoka wakiwa na kiwango kikubwa cha kuijua dini yao, rasilimali kubwa tunayoitegemea hasa katika kipindi hichi tunachokwenda nacho. Kipindi tunachokwenda nacho, mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa sana kiasi kwamba tunashindana katika kuamrisha mema na kukataza mabaya. Dunia ya kimataifa inapita kuhimiza watoto wafundishwe mahusiano ya jinsia moja, na sisi tunahangaika kuharamisha mahusiano ya jinsia moja. Kama jitihada zetu hazitafanana au hazitazidi jitihada ya wanaopinga, litakuwa ni tatizo kubwa sana. Fikiria tu maneno yale aliyosema msemaji. Hivi inakuwaje ikiwa kuna wajenzi 10, mharibifu mmoja mbomoaji anatosha kuharibu kazi ya wajenzi 10? Unaonaje ikiwa mjenzi yuko mmoja, wabomoaji wako 10? Kazi hiyo unafikiri itakamilika kiasi gani? Tuna haja ya kujenga mwelekeo wa watoto wetu, lakini wabomoaji ni wengi kuliko wajenzi. Kwa hivyo inatutaka wale tunaofanya kazi ya ujenzi tujiimarishe tukijua hilo na tutumie fursa iliyopo. Naamini TIPSO wakipitisha kama azimio, kila shule ya Kiislamu baada ya masomo ya kawaida iwe na ratiba maalum ya masomo ya dini kwa kiwango cha kutosha kukabiliana na mmomonyoko wa maadili, tutakuwa tumetoa mchango mkubwa sana wa kuwanusuru vijana wetu na hali mbaya inayoendelea katika ulimwengu, na pengine tutamsaidia rais wetu mpendwa Mama Samia Hassan katika kuhakikisha taifa lake linapata raia waliowema, walioleleka kimaadili. Kazi hii sioni mimi mahali pengine pa kufanyika kwa namna nzuri isipokuwa katika shule za namna hii ambazo zina tabia ya kufundisha kwa utaratibu. Ninafahamu zipo madrasa, lakini madrasa zetu hazijaundika kufundisha kwa utaratibu. Shule zetu zimeundika kufundisha kwa utaratibu. Tutumie mfumo huo huo tunaofundisha sekula, tutumie utaratibu huo huo kufundisha dini yetu kwa kiwango kizuri cha kutosha. Itatufanya Tukabiliane au tutoe mchango mkubwa katika mapambano ya mmomonyoko wa maadili unaoendelea katika dunia yetu, nasi tutakuwa mfano mzuri wa kuigwa, lakini sio tu tutapata mafanikio katika kazi yetu, naamini tutapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nilitaka niseme hilo kwa ufupi sana, nilitamani kusema zaidi, lakini nimevaa viatu kwa anayesema kidogo. Hutakiwi kusema sana, itakuwa ukuvaa viatu vyake. Niwashukuruni kwa hili mliolifanya kwa kuhudhuria na kuwapa moyo vijana wetu. Kama tunavyofahamu, jambo hili huwa ni shajiisho kubwa sana la vijana wetu. Nimwombe Mwenyezi Mungu ajalie TIPSO endelee na programu kama hii, lakini wakati mwingine itakuja na programu za mashindano mengine ya maeneo mengine ya masomo ya dini zaidi ya musabaka wa Qur'ani, ambao itakuwa ni sehemu ya kuwarithisha vijana wetu dini yao. Niseme kama walivyosema wasemaji, khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni machache yenye kuelekeza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.